Sawa sawa. Nimeona bwana nivae ili kushindikiza ushindi wetu wa jana. Kwa hiyo nimefurahi. So mimi wana Yanga wote tumefurahi na hatufurahia matokeo peke yake na performance tuliyoitumia jana. Jana tulikuwa very, kila kitu jana tulikuwa sahihi kwenye mchezo wetu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo, maana tusingepata matokeo tusijui kama tungekaa vizuri hapa. Na hisi tungekosa furaha, tungekosa raha, tungesemwa. Lakini tu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, kwamba Yanga ina timu nzuri sana, isipokuwa labda ni utayari. Umeona wachezaji wanashindwa kuwa tayari sometimes, na sijajua tatizo ni nini. Lakini jana walionyesha utayari toka dakika ya kwanza. Yaani mpira unaanza filimbi wakaonyesha utayari na kweli tukapata matokeo. Kwa yale ndio tunataka sisi wana Yanga, kwa sababu timu kubwa, timu nzuri, kwa nini tutakosa matokeo? Kweli sometimes unakosa bahati, na bahati kwenye mpira huwezi kuitengeneza. Bahati Mungu ndo anakugea. Lakini jana pia tulicheza mpira mzuri na pia tukapata bahati. Kweli tukaitumia bahati yetu tukapata matokeo, mechi kawa hivyo.
Sawa, performance ya Djigui Diarra golikipa wenu ameweza kusave save nyingi sana. Unazungumziaje kiwango chake?
Kumzungumzia Djigui Diarra kiwango chake itakuwa sijui niseme ngumu, kwa sababu nitakuwa namvunjia heshima. Yaani Djigui Diarra kiwango kile ni cha kawaida upande wake. Yaani kila siku anafanya vile. Makosa madogo madogo hata kwa David De Gea, Alisson Becker huwa anayafanya, Emmanuel Neuer, lakini kwamba Djigui Diarra anapoongea ni kipa mmoja mzuri sana. Na tunajivunia kuwa na Djigui Diarra Tanzania. Tunajivunia kuwa na Djigui Diarra Yanga, kwa sababu Djigui Diarra kaja kuonyesha kitu tofauti. Mchezo anaocheza Djigui Diarra, nadhani magolikipa wengi sasa hivi wanatamani kucheza kama yule, kwa sababu hachezi kama golikipa au pia anacheza kama defender. Manake yeye huwa anaanzisha mashambulizi, yeye pia anapouza mashambulizi. Unapokuwa na golikipa kama yule, manake unakuwa na golikipa bora duniani. Ni wako wachache tu, hawawezi kufika hata saba. Kwa sababu labda kuna Dasoni wa Man City, kuna Alisson Becker Liverpool, then kuna Djigui Diarra wa Yanga, kuna yule mmoja anachezea Club Brugge, sijui ndio kidogo hapo hivyo, lakini sidhani hata kina De Gea yenyewe hawezi kufanya mashambulizi kama vile. Kwa hiyo Djigui Diarra very complete, yuko vizuri sana.
Sawa, GSM pamoja na rais wenu Engineer Hersi ndio wamefanikisha mchongo mzima wa kufanya usajili wa wachezaji ambao wanaleta impact kubwa kwenye klabu ya Yanga, hususan usajili wa Aziz Ki. Una lipi la kuambia GSM?
Mimi GSM niwaambie kitu kimoja kwamba kwanza sisi wana Yanga tunawaamini, pili wana Yanga tunawapenda, pia tunawathamini. Unajua mtu anakuonyesha kitu lazima umpe thamani yake. Kwa hiyo hata kama rais aliongea jambo fulani, sisi kama wana Yanga tumeshamsamehe, na kama katuomba samani pia hatuna tatizo naye. Na jambo kubwa ambalo analifanya Engineer Hersi ni jambo kubwa sana. Wana Yanga inabidi tukae tufikirie. Sometimes mtu anaweza kaongea neno kwa ajili ya tempa yake iliyokuwa kichwani. Umeona, unapomdharau kiongozi ambaye yeye hapati usingizi kwa ajili ya timu. Umeona bwana, wewe umelala alafu unamkosoa kwa makosa ambayo tofauti. Yaani mtu yote hata kama ni wewe huwezi kujisikia vizuri. Lazima unaweza kuongea jambo ambalo baadaye ukajijutia, kwa nini nimeongea hivi? Kwa sababu unapokuwa kwenye tempa usipende kuongea sana, na ukiwa kwenye furaha usipende kuongea sana, unaweza kuongea tofauti. Umeona bwana? Lakini juu ya yote kwamba GSM sisi tunawashukuru, tunawapenda, tunaomba GSM watuletee wachezaji waliokuwa quality, watafute wachezaji wazuri, tusiwe na uzamani kujua mchezaji fulani alichezea Yanga, labda alifanya vizuri, basi tumrudishe tena. Tuangalie performance yake huko alipo anafanyaje, kaja hapa atafanyaje. Umeona? Tusimchukue mtu tu kwa sababu alishacheza. Kama mimi binafsi naongea tu kweli, yani mpaka sasa hivi sijaielewa performance ya Kisinda. Yani ni ukweli kwa hivyo. Sijaelewa bado performance ya Bigirimana. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinafanyika before kwamba sio kitu kizuri. Kwamba siwezi kuwakosoa waliomsajili, hapana. Wao walimwamini wakamsajili, lakini kiwango walichokionyesha tofauti. Maana yake ndio wamewaangusha waliomsajili. Then makosa, kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa. Naamini ndani ya dirisha dogo tutaweza tuongeze hata wachezaji wawili watatu kukava zile nafasi, kwa sababu timu sasa hivi ina uhaba wa steka. Tuna steka mmoja Fiston Mayele, Mtumbadi. Unapoongea Fiston Mayele malizia Mtumbadi, ni mtu mmoja hatari sana. Lakini sasa kama Fiston Mayele ana flop, nani wa kumsaidia? Sitaki kuamini kwenye Makambo, ingawa karudi Makambo, sio kweli. Mimi mwana Yanga naongea ukweli. Kwa sababu mimi timu inapopata matokeo mabovu mimi nakuwa naumia. Mimi lengo langu kuona kila siku Yanga huwa inashinda, yani imefungwa kutoa sare. Sasa ndio mpira wetu tuliozoea sisi. Umeona bwana? Yaani sio labda unafanya ligi kuu hatujafungwa mpaka leo, tuna mechi 45 labda tunabahatisha. Hivi kweli tuliocheza jana ukihamishia hapa Dar es Salaam, yaani hamna mtu yoyote Anaweza akakosa kuchukua zaidi ya goli mbili. Hamna timu yoyote, mimi nakwambia ukweli. Kwa performance ya jana. Ila sasa unaweza kaitoa kule ukaleta huku, wakarelax, wakacheza kawaida, washinda goli moja. Umeona bwana, matokeo yanakuwa magumu kwa sababu ya mentality ya mechi. So kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga ina vitu vingi, Yanga ina kila kitu. Kwamba wachezaji wa Yanga, cha kwanza ushauri wangu kwao, kwanza wajitambue. Pia Engineer Hersi, kweli wachezaji kawasajili yeye, pia yeye ndo anawalipa, kila kitu anafanya yeye, basi asikae nao kama watoto. Kuna kwenye kukemea wakemee, kwenye vizuri awasifie. Unapowakumbatia sana wachezaji, mwisho wa siku wananenepa tu hapa. Mtu anashindwa kufanya vizuri. Ukiongea unaonekana umeongea kitu tofauti. Kweli tukimwangalia Juma Shabani kanenepa. Hilo linajulikana. Performance yake sio ile. Khalid Aucho kanenepa, ingawa pia anajitahidi kukilia makoni, lakini mnapokimbizana Khalid Aucho sasa hivi, mkatoka mnakimbizana, manake atacheza faulo tu, hawezi ku mentality. Sasa inakuwa sio kitu kizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo akae na wachezaji vizuri, awalishe vizuri. Pia programu anapochukua mchezaji amwambie bwana hapa kuna 1 2 3, asiwe muda wote anakuwa na wachezaji tu kambini, muda wote kambini, maana wanamzoea. Hata kinapokuja uwanjani anakuwa kuna jipya, mtu anacheza Zeus nipo naye. Jana ulikuwa na rais kambini, mnapiga story, mnacheka, mnafurahi, mnakula juzi. Sasa leo ukaja uwanja wa Taifa mnacheza mechi ngumu. Mchezaji akimwangalia juu kana kuna rais atakuwa na mshtuko. Hawezi kustuka kwa sababu anaona si kawaida tu.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.